Kumekuwepo na taarifa za Simba sasa kutaka kuboresha pale mbele kwa sababu yupo Mukwala, lakini watu wanaona kama mambo hayajawa vile ambavyo anataka, lakini pia Fred ambaye alikuwepo wanaona kama mambo bado hayajawa mazuri. Wanamtaja sana Leonel Ateba kutokea USM Alger.
Bahati mbaya mechi ambazo tulikuwa na access ya kumuona Leonel Ateba ni zile za michuano ya kimataifa ambazo tunazifuatilia kila siku. Sana sana utaangalia highlights ama utaangalia clips ambazo kwenye YouTube hakujawahi kuwa na mchezaji mbaya. Yaani leo hata ukienda ukatafuta Alhaji Mputa Zuberi kwenye YouTube utamwona bonge la mchezaji na unaweza hata ukamsajili, kumbe hata kwenye timu yake ya Ayoma huwa anacheza dakika 2 ama 3. Yaani kwenye YouTube hakujawahi kuwa na mchezaji mbaya, lakini kwenye zile mechi tulizokuwa tunamtazama staili yake ya uchezaji haitofautiani sana na wachezaji wengi. Nilikuwa naangalia pahala kuna mtu akaniambia ana assist 8 na goli 1 kwenye mechi 16. Nikajaribu tu kufanya preview yangu binafsi, nikasema haiwezekani. Kwenye ligi za Arabuni ni ngumu mno striker wakati kuwa na assist 8 awe na goli 1. Ni ngumu mno. Yaani ni ngumu mno na watu wakupe muda huo, kwa sababu wale wenzetu staili yao ya uchezaji ama staili ya soka lao, na sio tu kwa timu za Algeria, timu zote za kanda ile ya Arabuni, kasoro Morocco ndo wametofautisha kidogo mpira wao, wanaweza kucheza mpira mchanganyiko, lakini striker wakati kufikisha assist 8, Mayele yule sasa hivi ana assist 5 kwenye ligi kuu Misri, amefunga magoli 17. Katika assist 5 alizopiga Mayele, 2 amepiga kwenye mechi moja. Maana yake kwenye mechi zile 31, mechi 30 alizocheza, ukiachana na ile aliyopiga moja, kwenye mechi 29 kapiga assist 3. Sijui kama unanielewa. Wessam Abou Ali ana mechi 17, 15 kaanza, 2 kaanza ya bench. Amefunga magoli 17 na assist 4, kasababisha penalti 3. Katika assist 4, 2 katoa kwenye mechi moja. Maana kwenye mechi 17 alizocheza, 16 katoa assist 2. Nilikuwa najaribu tu kukupa hiyo simple comparison ya namna gani mshambuliaji wakati kwenye ligi za Arabuni ni ngumu kufikisha assist 8 afu akawa na goli 1 pekee. Yaani ni ngumu. Nilipokuja kufanya preview yangu nikakuta kwenye kombe la ligi Algeria kacheza mechi 3 kafunga goli 2 na assist 2. Sivyo? Ukija kwenye mashindano ya CAF kacheza mechi 5, kafunga goli 1, ameassist mara 2. Nikaja kuangalia kwenye ligi ya Algeria amecheza mechi 10, amefunga goli 1, ana assist 3. Kwa tafsiri ya kutumia numbers, kwa wale watu wanaopenda numbers, bado inafikirisha.
Kwa yeye kuja Simba kwa wakati huu.
Lakini kwa sisi ambao tunapenda kutazama mtu akiwa anacheza, kwangu namba sio kila kitu. Mimi mpira ukiniambia kuna mshambuliaji ana goli 20, mwingine ana goli 8, kwangu naweza nikamzingatia zaidi mwenye goli 8 nimtazame mwenyewe kuliko mwenye goli 20, kwa sababu siamini sana kwenye numbers peke yake. Inawezekana na goli 8 ambazo ni nyingi za muhimu kuliko zile goli 20, ama ni nyingi ambazo zimefungwa kwenye mazingira tofauti na huyo goli 20. Mtu anaweza hata kawa na goli 20 lakini ana penalti 8. Hasa huyu maana yake unachukua sio tena nani, sio tena mshambuliaji, unachukua mpiga penalti. Nafikiri staili yake ya uchezaji inanishawishi kwamba huenda kuna kitu atakuja kiongeza pale Simba. Lakini ukitumia reference hiyo ya takwimu, kama mtu ana assist 8, maana yake alikuwa anacheza na watu ambao wanajua kufunga. Changamoto ya Simba ni nini? Changamoto ya Simba ni kufunga. Anakuja kumuasistia nani ambaye yupo kwenye timu ambaye alikuwa hafungi, anazikosa hizo assist? Yaani nani ambaye pale Simba anakosa tu assist, anakosa tu mtu wa kumwekea, kwamba akipewa mtu wa kumwekea atakuwa anafunga. Maana yake tuaminishwe kwamba Freddy ni mfungaji mzuri ila anakosa tu watu wa kumpikia. Tuaminishwe kwamba Steven Mukwala ni mfungaji mzuri ila anakosa watu wa kuwapikia.
Kitu ambacho ukifanya reference ya msimu uliopita kwa Fred Michael sio kweli, alikuwa na watu, na ndio maana baadhi ya watu walikuwa wanaona kwamba pengine hastahili kuendelea, anapaswa kuondoka kwa sababu nafasi zilikuwa zinapatikana, ila alikuwa hawezi kufunga. Ukija kwa Steven Mukwala, ni mapema sana kumhukumu sana. Inawezekana akija Ateba atamsaidia kuweza kufunga, lakini ukitazama staili ya uchezaji ya Mukwala, maana yake inapaswa sasa abadilike kutoka kwenye kukimbia eneo kubwa, inabidi apunguze eneo. Lakini pia ina maana Simba wanatakiwa sasa kubadilisha mfumo, sivyo? Watoke kwenye 4-2-3-1 iliyozoeleka ama 4-3-3, sasa waje kwenye eneo ambalo watacheza na 4-4-2 ama 3-5-2 ili wale watu wawili waweze kucheza kwa pamoja. Kwa hiyo bado ni changamoto juu ya ni nani ambaye anaweza kaja akawa sahihi kwenye mahitaji ya msingi ya Simba, kwa sababu Simba walichokikosa kwenye miaka miwili hivi karibuni ni mtu tu wa kutap in mpira. Baleke pengine kama sio mambo yake na TP Mazembe, Simba wangeendelea kuwa naye kwa sababu aliondoka akiwa na goli 8, hazikuwa goli chache. Michael amefunga goli 6, lakini ndio yale tuliyokuwa nasema mpira sio takwimu tu. Umefunga goli 6 kwenye mechi ambazo hazifiki hata 20, sio? Lakini je, wapi tunapokutazama uwanjani? David Ndama Molinga aliondoka Young Africans akiwa na rekodi bora sana. Yaani ukichukua hiki kitu nakwambia leo, na hata mtu anayetazama ataenda kufanya research yake. Kwa miaka mitatu ya hivi karibuni, David Molinga ndo mchezaji mwenye wastani wa hatari zaidi wa kufunga magoli akiwa na Young Africans. Yaani Yanga wamesajili Mayele, walikuwa na Makambo, sijui walikuwa na nani, hata akina Joseph Gede akina nani. Hakuna mtu mshambuliaji wa kusimama wa Yanga aliyokuwa na wastani mkubwa wa kufunga magoli kuliko David Ndama Molinga, kwa sababu kwenye mechi 23 alizochezea Young Africans kwenye mashindano yote amefanikiwa kufunga jumla ya magoli 15. Katika magoli 15 alikuwa na assist 4. Assist 4 kwenye michuano yote ukijumlisha goal involvement pamoja na magoli aliyofunga, assist 4 na magoli 15, maana ni magoli 19 kwenye mechi 23. Ni wastani wa juu sana. Pengine ni Aziz Ki tu ambaye ni kiungo ndiye ambaye amekuja kuvunja hii record, kwa sababu last season alifunga magoli 21 akawa na assist 8 kwenye mechi 30. Kwa hiyo bado haiwezi kuwa rahisi hivyo, lakini bado naendelea kuamini kwamba tuwape muda. Shaka yangu moja tu na ndogo tu, Simba huwa wanasombwa sana na topic zinazoendelea. Yaani wanakumbwa sana na mafuriko. Nilikuwepo wakati Simba anapoteza dhidi ya Jwaneng Galaxy pale uwanja wa Mkapa 3-1 na kuondoshwa kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Wakati ule sehemu tuliyokuwa tumekaa sisi, Mwalimu Darosa tulikuwa tunamuona kwa chini kidogo. Wakati mechi inaendelea, mashabiki wakawa walishaanza minong'ono kwamba huyu mwalimu ameshindwa kuwa control wachezaji, sijui mwalimu ana mazoea sana na wachezaji. Yaani ndo maneno ambayo huwa yanaanza minong'ono ile. Na nakumbuka hata Aussems aliondoka kwa staili hiyo hiyo. Watu wakaanza kusema wao ameshindwa kuwa control wachezaji, sijui kazi ya meneja wakampa mwalimu. Kwa mwalimu kwetu sio meneja wa timu. Kwa wenzetu meneja wa timu ndo kocha wa timu. Kwa hiyo ana mamlaka kamili juu ya mchezaji. Lakini Simba wakaamua kuwaondoa hivyo hivyo. Pablo Franco Martin aliondolewa vivyo hivyo. Ikaja issue ya Steven Vandenbroeck, hatuwezi kuzungumzia sana kwa sababu ilikuwa ni matatizo ya kifamilia kwa mujibu wake. Lakini walimu wengi wanaondoshwa Simba wamekuwa wakiondolewa kwa mdundo wa mashabiki. Na hata wachezaji kuna baadhi wamekuwa wakiondolewa tu kwa mdundo wa mashabiki. Kama mashabiki wataendelea kupiga mdundo wao huo kwa kumwangalia Yanga, Simba itachukua muda kujijenga.